Na mwanafunzi at the same time. Mimi ndiye mzazi na mimi ndiye mwanafunzi. So ukinituma nyumbani, hakuna mzazi naenda kwake nyumbani. Nyumbani iko hapa. Mzazi ndiye huyu. Sasa niambie mwalimu. Tunaongea kama mzazi, alafu sasa tunaongea kama mwanafunzi. Na tunakubaliana. Na tunakubaliana vyenye nitakuwa nikilipa fee. Itakuwa ikienda hivi, ikienda hivi, ikienda hivi. Kidogo kidogo nikafika form 4, nikaona nikiwacha shule hata siku moja nienda nikatafuta fee, grade itapotea. Nikaambia mwalimu tukubaliane tafadhali, mimi si umenituma nyumbani. Kama hutaki kuelewa, wacha nikae nyumbani tu. Lakini nikamwambia nitajua vile nitasoma. Nikaenda nyumbani. Wengine wakienda nyumbani saa 12, 6 p.m. tunapitana kwa gate hivi, wakitoka nikiingia. 6 p.m. Wakitoka ninaingia. Na tulishikana vijana wanne. Wanne wale walikuwa wamefukuzwa kama mimi na hawana mbinu ya kupata hiyo pesa. So wengine wakienda na sisi tunaingia. Sasa mimi nilikuwa nimezoea kidogo, hata sikuteseka sana kuingia jioni usiku kusoma, sababu wakati mwingine nilikuwa nalala hata before. So tunaingia, wao wanaenda nyumbani, sisi tunaingia class. Tunaketi kusoma, tunakula vitabu, tunachambua hizo vitabu. Asubuhi 6 wakikuja tena tunapitana tena tukienda nyumbani. That is what we did in term 1 and term 2 in form 4. Term 3 principal akajua ndivyo tunafanya. Akatuambia kujeni shule tu msome. And he allowed us. The last 2 months ndizo tulisoma tukiwa shule mchana. Finally, the 4 of us went to campus together with those who were in school throughout. Na kuna wenye walienda throughout na hawakuenda. Sisi tulienda. Sisi tulienda. Nataka nikuambie ya kwamba Mungu sio kama watu. Mungu sio kama watu. Mungu akiona unajituma, yaani pia Mungu atakujituma kukupatia nguvu, kukupatia knowledge, kukupatia understanding, kila kitu unahitaji so that you make it in this life. Ili uambiange watu hivyo. Because mimi kupita sasa na kumaliza shule na kupita, I don't accredit it to my parent. I don't accredit it to anyone, even to the well-wishers. I don't accredit it to anyone. I accredit it to God. Number one. Wakati Mungu anaona kuna mahali anaweza chukua sifa zote, anajitumanga hapo sana kusaidia ili achukue sifa zote. God loves praise. The Bible says he does not share his glory with anyone. So anywhere he can see he is going to be glorified fully, he will be there. And that is why today I am sharing that testimony with you. If you are encountering any challenge about finances to retain yourself in school, don't take that one as an excuse to fail. Refuse to take anything as an excuse to fail. Say, I cannot fail. By the way, kuna vitu nimejiambia. Umewahi sikia mambo ya brainwashing? Unajuanga mambo ya brainwashing? Kuna mtu unasikia hawa wamekuwa brainwashed, hawa wamekuwa brainwashed. Ndio. Yaani brainwashed ni kufanya vitu zinakaa kiujinga ujinga lakini unafanya. Sasa mimi kuna vile nilijibrainwash mwenyewe. Na nikajiambia, nikaji-indoctrinate, nikajiambia mimi number one, there are things that I believe and there is no one who can make me believe otherwise. Number one, I believe 100% sure I cannot fail in anything. Whatever I begin cannot fail. Ya pili ile ninaamini ni ya kwamba mimi siwezi kurudi nyuma tena. Siwezi. Unafaa kujiamini na kujiambia hivyo pia.
Unaamuka asubuhi unajiambia, mimi siwezi anguka mtihani. I can't fail that exam. I believe in myself. I can't fail that exam. And let me tell you, there is nothing on earth that is hard for someone to fail to do. Can I surprise you with a statement? Wale wanasomanga kemu wanasikia ni ngumu. Imagine ni mtu vyenye unang'ang'ana kuielewa, ni mtu aling'ang'ana kuiandika. So wewe uking'ang'ana kuelewa, ukiona unashindwa, usikubali, kwa sababu ni mtu aling'ang'ana si kuelewa, kuiandika. Na sisi wote tumepewa akili na Mungu, si ndio? Kuna mtu anajificha behind. We are not the same. We are not the same. So if we are not the same, so if we are not the same, if we are not the same, but there is something we have in common, which is the same. We have one God. We have one who is the giver of wisdom. The book of James, chapter number 2 and verse number 5. The Bible says, if you lack wisdom, do what? Sijui kama tunaelewana na nyinyi. Biblia inasema kama ukikosa wisdom ufanye nini? Uombe. Ufanye nini? Uombe. Ambia Mungu nipatie wisdom, anzia kusoma chem. Itaingia tu. Isipo hiyo chem ukiisoma wiki hii, usipoelewa soma wiki hiyo ingine. Usipoelewa soma wiki hiyo ingine. Usipoelewa mwezi hiyo ingine. Usipoelewa tamu hiyo ingine. Usipoelewa the next year. Niko na wanafunzi wenye walimaliza shule last year but one na hawakufanya vizuri, wakaamua kurudia. Nikawa advise, by the way, the best thing you can do right now, go back to school and show that chemistry that you are on fire. Go back to school, show that English ni fire, see fire. Wakarudi. This year, we are teaching with them in the same staff room as peer teachers. Because now they passed. Because now they have passed. Na ndio ninawauliza ukiwa staff room, nauliza. Sasa, can you see there is nothing hard on earth? Can you see everything is possible? Na ni Biblia inasema everything is possible within Jesus. Just pray and read. Okay? Lakini usiombe siku mzima eti ili uelewe game. Iri makanda rabasata. Nitaelewa game. Alafu 1 hour inaisha. Nitaelewa game. 2 hours. Nitaelewa game. 5 hours. Nitaelewa game. 12 hours. Nitaelewa game. Aielewangu namna hiyo. Just make a prayer, a brief prayer for yourself and for your brain. Begin to read. Amen. Hiyo maombi mingi utaomba baadaye after school. Sawa? After school. After school. Thank you. Hiyo maombi mingi utaomba after school. Sawa? Lakini saa hii make a prayer for your brain, for understanding. Just pick books and begin reading. Don't be. So I wanted us to read the 1 Corinthians 2 verse 9. Fungua Biblia tusome hapo ili tumalize. Tusome. 1 Corinthians 2 verse 9. Na sina cha kujivunia ila neema yako. Tufunguliwe Biblia hapo. Sina cha kujivunia ila neema yako.
Neema yako yanitosha. Neema, neema yako yanitosha. Neema yako, neema yako yanitosha. Neema yako, neema yako yanitosha. I want us to read that verse and then we pray, right? Yes. First Corinthians 2.
Verse 9.
Yes.
However, as the scripture says, what no one ever saw or heard, what no one ever thought could happen, is the very thing God prepared for those who love him.
Thank you. Thank you. Umesikia hiyo mstari? Unajua Biblia ni vizuri usome ukielewa. Usisome tu kupata mistari. Unasoma kuelewa. Nasema what no one has done what? Has seen. Unaona zile vitu watu hakuna mtu ameona. Ama zile vitu hakuna mtu amesikia. Ama akili kufikiria. Hizo ndizo vitu Mungu amewekea, amefichia wale wanaompenda. Kuna vitu watu hawajawahi ona na vitu watu hawajasikia. Mungu amewekea wale wanaompenda. Mungu ana value mapenzi sana. God values love. Mpaka akasema kitabu ya John ya kwamba God himself is love. Umesoma hiyo mstari? God himself is love. Yaani Mungu ni upendo. Nilisema tunafanya Valentine between us and God. Amen. God loves people who love him. Na maandiko ikasema, what will I require from men? I ask God, I will require you to love me with all your heart, with all your mind, with all your might, and with all your strength. Hallelujah. Yaani vile Mungu anangojeanga umupende, vile Mungu anatakanga umupende, ni umupende kumaliza. Yaani umupende kumaliza. Upende Mungu ukiwa unamaliza. Yaani upende Mungu unamupenda mwisho. That's the love God expects us to express to him. And when you begin to train yourself to love God, God begins to love you. And he begins to show you things people have never seen. To tell you things people have never told you. Kuna vitu hujawahi ambiwa, Mungu anaweza kuambia ukimpenda. Wachana na boyfriend kukuambia atakununulia gari na hata yeye hana. God will tell you things people cannot say. Hallelujah. God will show you things people cannot show you. Kama kuna kitu ya maana unaweza fanya ukiwa young person ni kupenda Mungu, ili usipende vitu hazina haja. I want us to express love to God. I want us to express love to God. I just want us to express love to God. It's a Valentine's Day. It's a love day. Express love to God. Mwanaume anaweza kuambia vitu zenye atakufanyia na fail. Mungu akisema atakufanyia, atakufanyia. God is not a man.
God is not a man. He will do what he says he will do. Mungu sio kama Kasongo ambaye anapeana promises ya keep. God will keep every promise that he gives. Hallelujah. Sina cha kujivunia ila neema yako. Sina cha kujivunia ila neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Neema yako, neema yako yanitosha. Neema yako, neema yako yanitosha. Neema yako, neema yako yanitosha. Upendo wako, upendo wako wanitosha. Simama kwa miguu yako. Upendo wako, upendo wako wanitosha. Neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujivunia ila neema yako. Sina cha kujivunia ila neema yako. Neema yako yanitosha. Neema, neema yako yanitosha. Nataka uinue mikono yako tumwabudu Mungu kwa dakika 3. 3 minutes tutakuwa tumemaliza. Dakika 3 peke yake. Dakika 3 peke yake. Hebu abudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako dakika moja. Asante Yesu, tunakupenda. Ambia Yesu unampenda, ambia Mungu vile unavyompenda, vile unavyomngojea, vile unavyomjua, vile unavyompenda, vile unavyo hauna mwingine, vile upendo wake inakutosha, vile neema yake inakutosha tu kwa jina la Yesu Kristo. Oh, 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 oh. Ooh, moyo ko yanito, neema yako yanitosha. Sema neema yako oh, yanitosha. Sema neema, neema yako yanitosha. Sema neema yako,
Neema yako yanitosha.
neema yako Yesu, neema yako yanitosha.
Tosha.
Neema yako, neema yako
Neema yako yanitosha.
nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi. Oh, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Mikono yako tunaposema hivyo, nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana God who is in this place that is sick and you need intervention of God. Unaweza kuwa umeenda hospitali mara kadhaa, unaendanga nyumbani kila wakati ukifika shule. Kuna ugonjwa itakangi kukuona shule. If you are here and you are that kind of a person, kuna ugonjwa itakangi kukuona shuleni. Ukifika shule kidogo kidogo, wewe ndiye huyo unapelekwa nyumbani ukiwa mgonjwa. Sijui ni H. pylori, sijui whatever the disease. Na ukienda hospitali kila wakati unapeangwa report. Hizo report hatusemi ni za uongo, ni za ukweli. Lakini Mungu anaweza andika another record. Mungu anaweza andika ripoti mpya. Mungu anaweza andika ripoti mpya. Hatusemi ya kwamba hospitali haina maana. Hospitali iko na maana, lakini pia uponyaji wa Jehova uko na maana. Haleluya. Kama uko hapa huwa una experience such challenges in your academic life, come here we pray. Kama uko hapa uko namna hiyo, unaweza kuja tuombe. We believe God together and make a prayer. Don't fear. Maandiko inasema hata waoga hawaendi mbinguni. The cowards will not see God. You are not supposed to be fearing. You are in the house of God. The house of God. Nyumba ya Mungu. Hii nyumba sio ya mtu, ni ya Mungu. Na huu wakati sio mtu anaponyana, ni Mungu. Just come we pray. Make a step and come we pray. Make a step and come we pray. If you believe God, if you believe God. I talked about those who regularly get unwell. And many times una missingi classes na una miss shule, sio kwa sababu fear iko, sio kwa sababu wazazi hawana uwezo, lakini ni kwa sababu afya wakati mwingi inakuwa na shida. We can overcome that by the grace of God. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, kwa neema zake Bwana na dawa yake njema. He's a great physician. He's a great physician. The Bible says he sends his word and heals their diseases. You send your word and heal their disease. You are the Lord, my healer. You are the Lord, my healer. You are the Lord, my healer. You send your word and heal their disease. You are the Lord, my healer. If you're not sick at this moment, I want you to lift your hands as we pray for these people. Karibia hapa, karibu hapa. Make a step here. Unaweza inua mikono tunapoombea hawa watu. As we tell the Lord to send his word and heal the diseases that are here in the name of Jesus. You are the Lord, our healer. You are the Lord, our healer. You send your word and heal our disease. You are the Lord, our healer. You are the Lord. The last time, my healer. You You are the Lord, my healer. If you're here and you left maybe your mother, your sister, somebody at home who is in serious sickness and you need God to intervene, just come here. We pray, we believe and pray for them. When you are here, God will see and will touch them from wherever they are. In the name of Jesus. See. Mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mwambie Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Lift up your hands. Mwenye nguvu na uweza ni wewe, mponyaji na uweza ni wewe, mponyaji, mponyaji na muweza ni mwenye nguvu, mwenye nguvu na ni wewe, mwenye nguvu, mwenye nguvu na uweza. Father, in the name of Jesus, the people who are here that are sick, I pray, let your word flush out every bacterial disease, every viral disease, every germs disease, anything that is foreign that causes sicknesses and infirmity in their bodies right now. Let your word flush it out now in the name of Jesus. Get out of their body. Die from their bones. Die from their blood. Die from their muscles. Die from their flesh. Die from their body organs. In the name of Jesus. By the blood of Jesus, receive your healing. By the blood of Jesus, your healing is inevitable. In the name of Jesus, we scatter every disease here. Scatter, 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 scatter by force. Father, in Jesus' name, I pray, let this disease leave. Leave this body. Leave. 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 Leave this body. In the name of Jesus. Wewe ugonjwa, ondoka. Ondoka kwa mwili huu. Ondoka kwa mwili huu. Ondoka kwa mwili huu. Hautakula pesa ya hii familia tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Live. In the name of Jesus.
Wewe ugonjwa, ondoka, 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 ondoka kwa mwili huu. Leave! The name of Jesus. Hawa watu waliwacha watu wao nyumbani wakiwa wagonjwa. Now, as the Bible says, when the centurion servant called you to go and pray for his child, when you are on the way, Jesus, the Bible says, he said, just speak a word, it will know the way. Itajua njia, itafika kwa yule mtoto na itamponya. Na maandiko inasema, you spoke a word and the disease left. Now we want to speak while we are here in the name of Jesus. All these people are here. It is because they believe that you can touch those people they left at home. Right now, in the name of Jesus, we pray by the fire of the Holy Spirit. We know the Holy Spirit can reach where we cannot reach. We know the Holy Spirit is unlimited. Hawezi kuzuiwa, hawezi kuzuiwa na distance. Tunaomba kwa jina la Yesu. Wakati huu wanapo breathe in and out, Father, in the name of Jesus, let them breathe the healing. Let them breathe the power to heal. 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 In the name of Jesus, we decree their healing now. We decree their healing now. You know where they are. Kuna wengine wako hospitalini, inatangaza uponyaji wao, inatangaza uponyaji wao kwa jina la Yesu. Wale wamelala kwa vitanda, waamushe sasa kwa mkono wako, waamushe kwa mkono wako. Wale wako nyumbani, wale wa mbinguni wafikie. Unajua majumba kwao, unajua boma zao, wafikie kwa mkono wako. Heal them. Total healing and unconditional in the name of Jesus. We pray. We pray. Amen. Amen. God has done it. God has done it. We believe God knows the way to your home. He knows their names. He knows where they are. Their healing is unconditional. When you reach home, celebrate God because there is a testimony. Hallelujah. God bless you. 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 Na wale walikuwa wagonjwa watatu, hebu kujeni tumalizane na nyinyi kwanza. Let me hear your, what was the issue? Those who are sick themselves, the three of them who are here, wale nimewekelea mkono. Yes? Ukienda huo unaambiwa hivyo. Hiyo maneno imeisha kwa jina la Yesu. Na wewe? Ukifika shule unagonjeka na kichwa kila time. Hii kichwa haigonjeki tena. Hii wiki inaanza Monday. Utakaa shule bila kugonjeka na kichwa. Wewe uko form grade 10. Utamaliza shule ukiwa kichwa yako iko sawa kwa jina la Yesu. Panado za Mungu hazikwishi nguvu. In the name of Jesus. Amen. Hizo ni painkiller za Yesu na hakuna ugonjwa tena. In the name of Jesus. Amen. Amen. Nataka kumaliza kwa kuombea wale watu wanataka kumpokea Yesu kwa maisha yao. Naamua leo, I want to receive Jesus as the Savior. I want to receive Jesus and make him the Lord and the Master and the Savior of my life. Unaweza kuja tuombe. Kama I make a prayer, we make a prayer together. You want to, you see, hii mambo yote tumesema kama uko nje ya wokovu hazikusa.